Na hii ndio awamu ya kwanza ya kuongoza kwao. Mwanahabari wetu Ian Kitan anatuarifu zaidi kuhusiana na magavana wao wapya.
Simba Arati sasa ni gavana rasmi wa kaunti ya Kisii baada ya kula kiapo katika uwanja wa Gusii hii leo. Arati alikuwa mbunge wa Dagoretti Kaskazini hapa jijini Nairobi kabla ya kugura kiti hicho na kumrithi gavana wa kwanza James Ongwae ambaye alihudumu kwa mihula miwili.
Honorable Paul Simba Arati, do swear that I shall always truly and diligently serve the people.
Kwingineko, gavana mteule wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu pamoja na naibu wake hii leo wameapishwa katika uga wa Narok baada ya kumbwaga mpinzani wake Moitalel Ole Kenta.
Patrick Keturet Ole Ntutu, swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Narok County.
Ntutu ameahidi kuunganisha wakazi wote wa Narok huku akisema serikali yake itawashughulikia wote bila ya kujali misingi ya kisiasa.
Kuanzia leo, nyinyi wote ni wangu.
Katika kaunti ya Kilifi, Gideon Mung'aro ameapishwa hii leo katika uwanja wa Karisa Maitha na anamrithi kiongozi wa chama cha PAA Amason Jeffah Kingi.
I, Mung'aro Gideon Maitha, swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kilifi.
Isitoshe, gavana mteule wa Makueni Mutula Kilonzo Jr amekula kiapo hii leo.
I, Honorable Mutula Kilonzo Jr., do swear.